Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kabla
Underground kaomba kupiga picha na mimi barabarani. Brother, kuna sehemu na wai na nini brother na nini na hali mbaya kidogo sijala kaka. Nikazama mfukoni kama kawaida yangu kamtia 50. Kawai show ile ya Da Live, kakutana Simba Chibudi, kambeba kamsaidia. Eti leo nana kana mademu eti anambia yule Chibaba hana shukrani, mimi nimemsaidia sana. Ndugu, usiigize hata kuongea ujui, kutembea ujui, kuigiza kuongea ujui, kuvaa ujui, kila kitu ujui, yani vitu vingi tunajifunza. Sisi tumevaa bado wadogo. Ndio maana sisi tuhangaiki na kuvaa. Mimi sio mshamba kuhusu gari sio nini. Nani nakuona wewe ndio mshamba? Lipa fedha za watu wanaokudai ndio kitu cha kwanza. Mimi ukinilipa mbona la? Sasa hujanilipa, umenidhulumu, tunataka niwe na wewe. Tunakuwa na wewe kuhusu vipi? Mimi Diamond nikimwambia tu sasa hivi Simba bana, nataka kufanya jambo moja hivi lakini siko poa. Hata juzi nilikuwa namalizia nyumba ya mtoto wangu mmoja. Hapa hapo nilikuwa namjengea mtoto wangu nyumba. Nikawa nimefeli kidogo vitu fulani fulani tu kuhusu mambo ya tiles na nini. Nikampigia waya mmoja tu. Akamwambia hichi unahangaika nini? Si useme tu. Nikamwambia hapa bana ndugu yangu na moja mbili tatu. Sero limeisha na mtuma mtu sasa hivi anakuja, mzigo ukaja pale pale. Yeye anaweza.
ikitokea
Yeye anaweza. Yeye chumba na sebule hana.
akataka kumaliza,
Chumba na sebule yeye hana. Tuende kwenye uhalisia, chumba na sebule hana. Nyadundo hana chumba na sebule, hata chumba kimoja hana.
hajajenga bado.
Kapanga. Alafu anashangilia alikopanga. Wasanii wote wakitoka nje ndio anapeleka pale, alafu ajisifia nyumba yangu kali sana. Bonge moja la hivyo una akili kweli? Uone aibu? Yaani uone aibu? Pesa unazolipa sikaa chini tu, nunua nyumba, kaa tu. Achana hizo sifa zinapita. Walikuwepo wasanii walisumbua, sasa hivi hawapo. Kuwa makini brother. Hey, huo ni upepo wa kisulisuli unapita, shauri yako. Zamu yako itafika, tulikuwa naye, sasa leo anaona aibu lelelele, lelelele, kafuria, tulikuwa subiri tumtamwimbia.
Ikitokea Harmonize anataka kumaliza na wewe, matatizo yote akakulipa na nini, uko tayari kurudi Konde Gang?
Mimi nirudi wapi?
Konde Gang ameamua kwamba amemaliza na wewe.
Yeye yeah, anilipe ile hela, sio ya kwangu mimi, ni hela ya watoto wangu, ni familia. Watoto watamdai tu. Hivi unanielewa ninachokisema? Mimi na watoto 14 watamdai tu. Yaani watamdai, narudia watamdai tu. Unajua mimi mdogo sana, watu wanaonaga mimi mkubwa na waangaliaga ndevu za ukozi na wasababisha watu wanakuwa wananijaji tofauti. Mimi nimezaliwa mwaka 87.
Bado sana.
Sasa kama na 87 mimi nimezaliwa sijui na 36 sijui. Sasa kuna nini? Sitaki usumbufu, niacheni nifanye kazi zangu. Wakati unaangalia bubu wewe ukiwa mdogo, na mimi nimetoa bubu nikiwa mdogo. Yaani kuna mtu eti anahesabu ngoma. Wakati unaniangalia kwenye mpenzi bubu, unaona liye chibaba liye, na mimi nilikuwa mdogo pale sasa. Hata ukiniangalia nilikuwa mdogo. Sasa msianze kujaji vitu eti fulani anaonewa, anaonewa kwa lipi? Sasa hivi kuna style msanii mkubwa akilalamika, oh, anamuonea mdogo. Hata ukiibiwa anamuonea mdogo.
Sasa hapo hapo tulirudi kwenye swali ilikuwa kwamba sasa Harmonize kamharibia vipi Hamisa, kwa maana Diamond kutokuwa na mtoto wake karibu, yani kwanza kwenye hilo, yani kwamba huenda Diamond ilimuuma kwamba huyu nani
Diamond hataki shobo. Diamond hataki shobo. Yule ni mtoto wake.
sasa mtoto hapa anahusikaje baba?
Diamond hataki shobo. Yule ni mtoto wake. Ni damu yake. Kuna shida gani? Kwani akisafiri na wengine kuna tatizo?
Watu wanataka kuwaona wote watatu.
Sasa unataka kuwaona, je kama kulikuwa na tatizo katikati? Sisi, mimi sio Diamond Platnumz, wala hapa hakuna Hamisa Mobetto. Wao ndo wanajua. Unajua familia huwa zingiliwe. Ndio maana wewe kwenu sio kwenu. Unapoishi ukiwa unamtukana mweu sana ule kichaa, unaona ule chizi ule mweu yule mwokota makopo nini. Mzazi akikuita ya kwanza akwambia mwanangu acha kumtukana yule. Usikii. Ya pili acha usikii. Ya tatu acha usikii. Anakuita sana kwambia ukweli. Sasa yule unayemuona kule ndo baba yako, huyu nilimpa tu.
Au sio?
Utafanyaje? Kuna dogo mmoja nakupa tu hiyo. Aliingia kwenye page yangu akanitukana sana, tukana sana. Fala wewe mjinga mpumbavu una akili msanii gani sini. Mimi nikatulia tu. Akaja DM mjinga akatukana matusi yote yale makubwa. Mimi nikatulia nikachukua picha yake nikaiweka. Tumeona screenshot afu na kuweka pembeni. Nikatulia. Sasa kuna siku Mtoto mjomba wangu mimi amenalika, njoo leo mtoto anatoka nje sijui na nini na nini na nini. Nikaenda. Kufika namkuta mwamba.
Yuko hapo.
Asa mwamba anashindwa, anaanza kuongea na mimi kitu gani? Afu mimi nikamwambia moja kwa moja, wewe mwanangu, ulinitukana sana mwanangu, afu message zako ninazo hizo hapa. Jamaa kainama chini. Akafikiria, akaniambia, brother, nisamee sana. Nikamwambia msio unapenda kutukana watu, hujui maisha yakoje.
Maisha ni mzunguko ya.
Kutukana kusaidii kitu. Achana na hiyo sasa, hiyo ndogo Mwanza hiyo. Hiyo Mwanza ilikuwa noma sana, mlango mmoja pale. Mwamba mmoja kaja tukana sana H Baba. H Baba ndio nani? Fala tu mjinga, ndio nini wasanii wa Mwanza hamna kitu, mmechoka hamna lolote. Mimi nimekausha tu, nilikuwa nanunua zangu viatu nikakausha, nikamwambia bana poa haina neno. Sasa kuna siku dalali ananipigia simu, "Wewe H mwanangu wewe, njoo na funguo mwanangu. Kuna mwamba yuko hapa, anataka kulipia nyumba, kaomba miezi mitatu." Nikawasha chuma nikakimbia Nyasaka kule. Nafika tap na mkuta ule mwamba.
Ndo anataka nyumba.
Yuko na mke wake, na mke wake ana tumbo kubwa. Mke wake ana mimba, yani kama ina miezi michache ni 8 au 7. Wanatakiwa wahamie ndani ili ndio apumzike. Yani siku hiyo ndio wataka wahamie. Na mkuta ule mwamba sasa.
Alafu baba mwenye nyumba ni wewe.
Sasa yeye alikuwa ajui. Anauliza, wewe si H Baba? Ambia, si ndo baba mwenye nyumba. Afu nikamwambia wewe mwamba mambo vipi? Mwamba, poa tu mwanangu. Bana, tusameane bana. Nikamwambia hata cha kusameana, nataka nikufundishe ukawasimulie mlango mmoja kwamba sisi tunaishije. Sasa mimi mwenyewe mlango mmoja. Nyumba hii upangi na sikupangishi na sipangishi kuanzia leo, naifunga mwaka mzima, afu nitapangisha mimi mwenyewe nikijisikia. Hichi sio poa mwanangu, usifanye hivyo. Nikamwambia rudi mlango mmoja kawasimulie tena. Yule mwamba alikuwa anamtukana ndio mwenye zile nyumba za kule juu kali. Nilimnyima nyumba. Nilimnyima. Achukie, wanipe laana, watajijua wao wakati najenga wakuwepo. Sipendi dharau. Usinitukane mbele za watu afu kunifedhesha sasa kunifanya mimi sina nyumba wakati nyumba mimi nishamaliza. Anataka kujenga nyumba sasa hivi, sasa ni Mwijaku. Mimi nishamaliza. Mimi sasa hivi sina muda wa kujenga. Nishasahau kujenga. Yaani najenga nini? Nyumba ya nani? Mama nishampa nyumba yake, anamjengea nani sasa hivi?
Ushamaliza ya.
Sasa Mwijaku nataka kujenga nyumba yeye na mke wake na familia yake. Namshauri tu, hiyo nyumba sio ya kutangaza. Hiyo ni nyumba ya mtoto wako wa kwanza, usiitangaze. Jenga nyumba taratibu, ukimaliza hiyo ni nyumba ya mtoto. Kabisa. Sasa jenga ya kwako wewe Mwijaku, afu mke wako naye ajenge ya kwake. Kwa hiyo mnakuwa na nyumba hizi tatu, afu unaenda kujenga kwenu nyumba wazazi wako. Sasa wewe miaka yote Mwijaku leo ndo unasema wewe unajenga nyumba yangu, si takomesha watu. Usimkomeshe mtu, jenga kwa manufaa yako wewe. Usijenge kitu kwa kumkomesha mtu, sababu wakati tunawaza huko watu washahama. Kwa mfano mimi sijijengi tena, nishahama sasa hivi. Jana nawaza kula kodi kodi nini na nini na mambo mengine na nini. Mama yangu analala pale pale, kajumba kadogo lakini kazuri, kajumba kadogo kanawachoma, kajumba kadogo. Wewe umemjengea mama yako nyumba gani? Si hakuna kitu. Kwa hiyo watu wakati anasema H Baba sikafanya hivi, wewe umemfanyia nini mama yako? Sawa, una hela, unakula bata, unajiachia, una magari mazuri, umepanga nyumba kali, umemfanyia nini mama yako? Umemfanyia nini baba yako? Kwa kile kidogo changu ndo cha kwangu mimi.